Ni sawa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni hilo tu kwamba tunahitaji bunge liwajibishe serikali na madudu madudu yote ya namna hii, kwa sababu yako mengi. Hii ni moja tu ya sehemu. Ni moja tu ya eneo moja. Kuna mabati zaidi ya bandari 100,000. Nilizungumza bungeni hapa kwamba Tanzania leo ni kinara wa kuingiza bidhaa feki. Na ili kuzuia uingizwaji wa bidhaa feki, TBS na TRA wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kutosha. Lakini pia lazima mamlaka za juu yao, kwa maana ya makatibu wakuu wa wizara hizi pamoja na mawaziri wenyewe, waonyeshe mfano. Mimi na mtu mmoja ambaye wanamtolea mfano, Abbas Tarimba. Yeye ni mkurugenzi wa michezo ya kubahatisha hii. Akikamata mashine feki anachoma kwenye TV tunaona. Wananchi wanapata imani. Hapa ikikamatwa mzigo mkubwa bandari zaidi ya 100,000, waziri anakuja anapiga danadana, anajua bunge la salama muda unakwisha. Haya mambo yanashusha imani ya wananchi kwa serikali. Haiwezekani watu wakivunja sheria ndogo ndogo, machinga wakivunja amri ya DC tu wanapigwa na mgambo tafio, wamevunja nchi. Mafisadi wakubwa wanavunja sheria za nchi. Waziri wa viwanda na biashara anakuja anazunguka tu anatetea. Mheshimiwa Spika, hii nchi tunadanganyana tu. Ni kweli Mheshimiwa Saada anasema kwamba tujenge tabia ya watu kulipa kodi, lakini duniani kote ulipaji wa kodi ni imani. Kama watu hawana imani na serikali yao, hawawezi kuona sababu ya kulipa kodi, hawawezi. Na hasa pale ambapo watu wakubwa na muhimu ambao wanatakiwa walipe kodi kubwa wanapokuwa hawalipi. Tumezungumza leo ni mwaka wa 7 unazungumzwa hapa kwamba kampuni za simu hazilipi kodi sahihi, na tukatoa proposal, tukatoa pendekezo ununuliwe mtambo wa kurekodi matumizi ya simu ili kusudi serikali ijue mapato sahihi ya kampuni hizi, ili kusudi serikali iweze kupata kodi sahihi, kwa sababu kuna udanganyifu katika kodi. Nchi ndogo kama ya Rwanda wameweza. Leo sisi tunashindwa nini? Leo mwaka wa 7 TCRA baadaye, baada ya presha kuwa kubwa, wakanunua mtambo wa kurekodi matumizi ya simu za nje. Tulisema kampuni matumizi ya simu za ndani na nje. Matumizi makubwa ya ndani humu, matumizi makubwa ya simu ni matumizi ya ndani. Sasa mnaacha vyanzo vikubwa vya kodi kama hivi, baadaye tunakuja kudanganyana hapa kuhusu tuongeze kodi ya mafuta ili tupeleke umeme vijijini, tuongeze kodi hapa ili tupeleke maji. Ni udanganyifu tu. Hii nchi ni tajiri. Tatizo kubwa vile vyanzo vya uhakika na vikubwa kabisa vya kodi, serikali imekosa ubavu wa kukabiliana nao. Na hii ndio changamoto ya soko huria kwenye serikali ambazo ni dhaifu, kwa sababu mnakuta kuna kampuni ambayo ni kubwa kiasi kwamba mapato yake ni zaidi ya mara 100 ya mapato ya serikali yenyewe. Kwa uwezo wa serikali kukabili makampuni ya namna hiyo lazima ichechemee. Sasa ndio maana tunahitaji kwamba tuwe na serikali ambayo ina uwezo wa kudhibiti mambo haya. Mheshimiwa Spika, tunazungumza kuhusiana na mapato, matumizi, lakini pia tunapojadili mapato na matumizi pia tunaangalia kwamba ni kwa namna gani ambavyo thamani ya sarafu yetu inaathirika na mambo mengine ambayo sio lazima sana, ambayo hata Mheshimiwa Waziri anakubali. Leo hii Tanzania tunaagiza mafuta kutoka nje zaidi ya bilioni 450, tunaagiza mafuta ya kula. Yaani bidhaa ya mafuta ya kula tunatumia dola nyingi kupata hayo mafuta ya kula, wakati tuna alizeti, tuna michikichi, tuna pamba, tuna karanga, tuna ufuta. Mheshimiwa Spika, hii ni uamuzi tu wa serikali kwamba hiki kitu ifike mwisho. Huu ni uwezo mdogo kabisa wa mtu wa kawaida ambaye anaweza kaona jambo hili akaona mantiki na mkafanya jambo ambalo mnaweza mkasababisha uagizwaji huu wa mafuta kutoka nje ukomeshwe. Hakuna sababu ya kuagiza mafuta kutoka nje wakati tuna kila sababu ya sisi kuwa wauzaji wa mafuta nje. Hiyo Malaysia ambayo inazungumzwa, nimekwenda Malaysia, wao wanakiri miongoni mwa nchi ambazo leo Malaysia ni nchi ya pili duniani baada ya Indonesia, ni nchi ya pili duniani kwa kuuza mafuta ya mawese duniani, products za mawese duniani, baada ya Indonesia ni Malaysia. Lakini hawa miaka 90 walikuja Kigoma wakajifunza, wakaenda kule wakaadvance mbegu yao. Leo sisi ambao wamejifunza kwetu tunakuwa waagizaji kutoka kwao, na kati ni jambo ambalo itakiwa sisi tuchukue hiyo kama fursa ya kuwa wauzaji wa mafuta baada ya kuwa waagizaji wa mafuta. Tunapoteza dola pasipo sababu. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto nyingi ambazo Wizara ya Fedha katika masuala ya sheria inapaswa izifanyie kazi.
Hakuna ambaye anasema kwamba kulipa kodi sio muhimu, lakini lazima muangalie hasa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kawaida. Mimi nimekaa na wafanyabiashara pale Kigoma, chama chao cha wafanyabiashara. Wakikupa orodha ya kodi na ushuru ambazo wanalipa ni 20. Wanalipa malipo 20 mfanyabiashara mmoja, na nitakuandikia Mheshimiwa Waziri. Kuna malipo mengi kwenye manispaa, kwenye serikali kuu, makadirio ya TRA ya hovyo. Mheshimiwa Spika, inashangaza kwamba wafanyabiashara wakubwa utaratibu wa kuwashughulikia kelele zao wanapolalamika, serikali iko haraka kweli yani. Lakini utaratibu wa kushughulikia matatizo ambayo yanawahusu wafanyabiashara hawa wadogo wadogo bado tunawaburuza tu, kwa sababu pengine hawana fedha, hawana uchumi, hawana pa kushika. Unaweza wakaenda wakafungia duka na hawana pa kwenda, wanaweza wakalalamika, sauti yao haifiki mbali.